Mama, nabidi nipake dawa kwenye mtalimbo, alafu nikuingilie mama, na sio mara moja, ni mwezi mmoja, mimba itapatikana kwa uwezo wa Mungu, ndiyo itapatikana. Umenielewa?
Hapana.
Mimba ni ya mganga, kitanda kizai haramu. Mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Ya nyumba vilivyovitawala, maneno ya watu yakachoma kama moto. Mama mkubwa akawa mkali sana, kila siku lawama juu ya mwanamke. Unakula bure ndani ya nyumba hii, mtoto huwezi kuzaa hata mmoja.
Dada, nimekuja nyumbani kwangu kunawaka moto. Mume wangu hatuna maelewano, shida kubwa yake ni mtoto. Nafanyaje ndugu yangu?
Kitanda kiza
Kwani yale matatizo bado yanaendelea?
mimba ni ya
Oya, acha tu.
Sikiliza nikwambie, kwani mume wako karudi au bado kasafiri?
Ndiyo amesafiri.
Sikiliza nikwambie, mimi mwenzio nilikuwa na matatizo kama ya kwako, sijui unanielewa? Nilikuwa na matatizo kama ya kwako, ila mimi nilienda kwa mtaalamu ndo akanisaidia, umeelewa eh? Kwa hiyo akanisaidia nikapata mtoto. Kwa hiyo mimi nitakupeleka kwa mtaalamu ambaye alonisaidia mimi, yaani hiyo yupo vizuri, umeelewa eh? Yaani matatizo yako ataisha, hata usijali mdogo wangu, si unanielewa?
Niko tayari ndugu yangu, ndoa yangu inaangamia, mume wangu nampenda, sielewi hata nafanyaje, na hapa nilipo nishamdanganya na ujauzito, akitokea hapa si nafanyaje? Yani hebu nisaidie ndugu yangu, nisaidie, yaani nimechoka, sielewi.
Yaani haina shida, wewe kesho njoo, mimi nitakupeleka kwa mtaalamu, mambo yatakuwa moto moto, haina shida, usijali.
Nashukuru ndio maana utakuwa umenisaidia. Na kiu ya maji.
Ngoja nikuitie Skola. Skola, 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 njoo mletee mgeni maji.
Uff, hatari. Yaani nikisaidika mimi nitashukuru ndugu yangu.
Yaani usijali.
Yaani hata sielewi. Huyu baba akiingia sasa hivi si unamwambiaje?
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Kitanda kizai haramu, mimba
Ah, ndo binti yako?
Ndo binti yangu huyo ndugu yangu.
ni ya mganga.
Ah, ndugu yangu hongera.
Haya, asante.
Haya.
Nenda basi mwanangu.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga.
Wakulungwa, wakulungwa, wakulungwa. Odi mama,
Odi mama odi, kuna malungu. Odi mama odi, kuna malungu. Eh!
odi mama, odi nyumba malungu, odi mama, odi nyumba malungu, odi mama, odi nyumba malungu, odi mama, odi nyumba malungu. Karibuni.
Mganga, tumekuja, nimemleta rafiki yangu ana matatizo. Kwa hiyo yeye atakuelezea matatizo yake.
Sawa sawa, karibu mama.
Mganga, nimekuja na shida karibia 10, sijawahi kushika ujauzito, mtoto kumpata bahati mbaya.
Tana mama.
Asante. Ndo akaniambia akanileta huku kwako, nisaidie, maana sijajua shida ni ya kwangu mimi au ya mume wangu.
Mama, hapa umefika. Ngoja tuwaite wakulungwa.
Wakulungwa. Wakulungwa. Hebu shika mama, usiogope. Shika kwa mikono yako miwili, alafu ongea vitu vyako vyote hapo. Odi mama odi, nyumba marungu, odi mama odi, nyumba marungu, odi mama odi. Mama, wakulu wameniambia kila kitu. Shida unayo wewe. Mume wako yupo vizuri kabisa. Wakulungwa wameniambia kuna masharti. Sharti lenyewe hili moja tu. Mama, natakiwa nipake dawa kwenye mtalimbo, alafu nikuingilie mama. Tena sio mara moja, mwezi mmoja. Mimba itapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Siwezi. Hapana.
Kama uwezi mama, njia nyeupe unaweza ukaenda. Sina kusaidia zaidi ya hilo. Hey, nenda. Tawile, odi mama odi, nyumba marungu, odi mama odi, nyumba marungu, odi mama odi.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda.
Usia, masharti ya mganga ni magumu mno. Sidhani kama nitaweza. Yaani siwezi. Yaani siwezi kiukweli, najua umenisaidia, unataka kunisaidia, lakini masharti yake ni magumu mno.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga.
Sikiliza Moshi, mimi mwenzio ndo nilipofanikiwa pale, si unanielewa? Nilikuwa na matatizo kama ya kwako, lakini pale ndo nilipofanikiwa. Kwa hiyo wewe nakuomba ukakae utulize kichwa chako. Utakapokaa sawa, utakuja utaniambia mimi tutakupeleka, tutaenda tena ndugu yangu.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga.
Sidhani kama nitaweza. Yaani siwezi.
Basi poa, haina shida.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga.
Haya. Kabisa.
Machozi akaenda kwa rafiki kutafuta ushauri. Rafiki akamwambia kwa sauti ya siri, twende kwa mganga, labda kuna dawa. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Alidhani ni dawa ya uzazi, kumbe ni siri ya giza. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Mganga kasema masharti ni mazito, dawa lipakwe usiku wa giza, mwezi mzima mume asimguse, ndipo tumbo litabarikiwa. Lakini dada akashindwa masharti, moyo wake umejaa mateso. Maneno ya mama mkwe yakamchoma, akaona bora akubali hatari. Usiku wa siri akaitwa kwa mganga, dawa ikapakwa mwili mzima, lakini ghafla mambo yakabadilika. Kitanda kikawa sehemu ya tiba. Siku zikapita, miezi ikafika, tumbo likaanza kuonekana. Nyumbani shangwe zikaanza, Mungu ametujalia mtoto. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda Kizai haramu, mimba ni ya mganga. Wote wanacheka kwa furaha, hawajui siri ya gizani. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Mume anatembea kifua mbele, akisema mtoto ni damu yangu, lakini moyoni mwa mwanamke kuna siri nzito kama jiwe. Usiku akilia kimya kimya.
Maana wewe nakujua unaga jipya ukitoka shule tu stori. He, niambie una stori gani leo?
Mama, leo nimeenda shule, mwalimu katufundisha hadithi inachekesha, asikwambie mtu.
Niambie.
Asa palitokea fisi na swala. Fisi alikuwa anatafuta makazi ya kukaa, akakutana na swala. Swala naye alikuwa anatafuta makazi ya kukaa. Asa alipokuwa anatafuta makazi ya kukaa, fisi akamwona swala akaanza kumtamani, akaanza kumtamani ili amle nyama.
Kwa stori wewe. Hey. Maana nakupendaga mwanangu. Kama kuna mtu anapiga hodi. Karibu. Wewe tena. Karibu. Karibu.
Moyo wa dada ukajaa machozi, akaenda kwa rafiki kutafuta ushauri. Rafiki akamwambia kwa sauti ya siri, twende kwa mganga, labda kuna dawa.
Sasa sikiza nikwambie. Nenda ndani mimi niongee na mgeni.
Wakatisha mazungumzo yenu na mtoto wako.
Shogangu, maana ukijaga hapa unakuwaga na jipya. Niambie umekuja na jipya lipi?
Sina jipya, ni yale yale. Sasa nimetoka kwa mamangu mkwe, nakwambia kanaanzisha kitimu timu, anataka mtoto na akaniambia ole wako usiwe na ujauzito. Yaani ndo kazidi kunichanganya akili. Yaani sielewi. Yaani sielewi, nachanganyikiwa ndugu yangu. Sielewi nafanyaje.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nimekubali nipeleke tu.
Kwa hiyo umekubali kwenda kwa mganga. Maana wewe. Kwa hiyo sikiliza nikwambie. Kesho wewe njoo mimi nikupeleke kwa mtaalamu. Maana mimi haya ndo mambo yangu. Si unanijuaga eh? Unakaa unalia lia, afu sikiza nikwambie. Mimi yule mamako mkwe ndo angekuwa mkwe wangu mimi, ningeshampiga makofi. Yaani nakwambia hivi kwa sababu tu ameshafariki, mimi mume wangu alishafariki.
Ah, dada.
Kwa hiyo shoga yangu mimi sina shida zozote. Kwa hiyo umezidi kupoa, acha kupoa mtoto wa kike, unapoa poa vipi unalialia babu? Kwa hiyo sikiliza nikwambie. Kesho wewe njoo mimi nikupeleke kwa mganga. Maana haya mimi ndo mambo yangu. We vipi wewe?
Wewe tena ndo maana nikakufuata.
Yaani we acha.
Moyo wa dada ukajaa machozi, akaenda kwa rafiki kutafuta ushauri. Rafiki akamwambia kwa sauti ya
Shida yako.
Mganga, nimemleta tena shogangu maana mwanzo alikataa ile masharti. Kwa hiyo nimemleta. Msaidie mganga, kama ulivyonisaidia mimi basi naomba msaidie tena ndugu yangu hapo.
Mama, upo tayari? Vizuri sana, umechukua maamuzi yaliyokuwa sahihi. Sasa basi, kesho asubuhi utaanza tiba. Tumeelewana? Unatakiwa uje hapa saa 12, uje na kanga nyeupe, tena usivae kufuli, ili niweze kukupaka dawa vizuri. Tumeelewana?
Sawa.
Mnaweza mkaenda.